Hello guys. Yeah, this is Sir Stephens na leo nataka niwaambie kwa nini bwana yako anakuacha na anaenda kwa maid. Let's read from the First Peter chapter 3 verse 5. First Peter chapter 3 verse 5. Bible inasema hivi: For this is the way the holy women of the past who put their hope in God used to adorn themselves. They submitted themselves to their own husbands. Like Sarah, that is verse 6. Like Sarah, who obeyed Abraham and called him her Lord. Nataka usisitize hapo, and called him her Lord. You are her daughters. You are her daughters if you do what is right and do not give way to fear. The reason why your husband anaenda kwa your domestic manager ama maid ni kwa sababu huyu maid anaheshimu your husband. Anakuja, baba nani? Babake. Chakula iko. Chakula iko. Lakini nyinyi, bwanako anakuambia endo niwekee maji nioge, na unamwambia ai, si hata kwani wewe una mikono? Wewe una mikono, si uende uweke. Oh, my wife. Endo niwekee chakula. Ai, wewe una mikono. Wewe bwana pia wewe hata mimi nimechoka, mimi nimechoka. Let me tell you women, I am a man. Acha niwapatie tu siri. Respect your husband. Hata kama ni ule mwanaume wa 3 seconds, mrespect, mwambie, hey, my husband, my king. Sikudanganyi, sijawahi sikia hivyo. Sijawahi sikia hivyo. Sawa? That way, at least ego yake itapanda. Ego yake itapanda manze. Next time sasa ataenda 6 seconds. Hivyo, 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 atakuwa sawa. Lakini ukikuwa tu mtu mwenyewe unamwambia sasa umefanya hii ni nini umefanya sasa? Hata Maiki alikuwa anafanya hivyo. Maiki alikuwa anafanya mambo mpaka nasikia yes. Manze hapo unaua ego ya huo mwanamume. Na usisahau uko na competitor, huyu unamuita domestic nani? Domestic, hiyo kitu, domestic maid, whatever. Sawa? So uko na, hauko peke yako by the way. Mko na ni wanawake wawili, anaangalia huyu ana respect. Huyu mwingine ananiongelesha vibaya. Ataenda huko. Unaanza kusema oh, sasa nini imebadilika, hakuanga hivyo. Yes. Because even the Bible says this. A wise woman builds her house with her own hands, but a foolish woman destroys her house with her own hands. So, nimekupatia siri. Respect your husband. Akikwambia mpigie magoti, mpigie. Wacha kusema ati oh, ai, mimi hiyo yenye ilikuwa ya kitambo. Kitambo gani? Tumesoma Biblia. Tumesoma Biblia inasema the women of the old walikuwa na behave hivyo. And that is why unaona siku hizi divorce ziko nyingi sana, kwa sababu wanawake mmeshindwa na marriage zenu, mmeshindwa kumanage your homes. So mnaanza kucomplain, oh, what a man can do, a woman can do better. Hiyo ni mbaya. You see, hii marriage is all about companionship. Unafanya hii na mimi nafanya hii, tunashikana pamoja, tunajenga nyumba. Lakini wewe ukikuja hapa na kiherehere ati oh, mi hakuna kitu naambiwa, oh, I have rights, oh, I have rights, nini nini. Please, please, jenga nyumba yako by respecting your husband. Mwanaume anahitaji tu vitu ngapi? Tatu. 1, respect. 2, food. 3, sex. Na huyu mwanaume ni hivyo.